Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Dau la Elimu, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya elimu humu nchini. Tunanoa na vilevile basi kuweza kuangalia jinsi ya kubadilisha sekta ya elimu. Na kama nilivyokujuza ni kuwa tuna wageni wetu watatu, Tomkim Baraza ambaye ni mwalimu kutoka kaunti ya Nakuru, Omboko Milemba ambaye vilevile ni mwenyekiti wa chama cha walimu KUPPET, na tunaye Otoa Sifuna ambaye ni mwalimu na vilevile mchanganuzi wa masuala ya elimu, tukijadiliana kuhusiana na hili. Na mtazamaji, tumekuwa tukiangazia swala la ajira kwa walimu. Hebu sasa ningependa tuangazie maeneo ya kule kaskazini mashariki mwa Kenya ambapo ni kaunti ambazo zimeathiriwa sana na idadi ya walimu baada ya shambulizi, mtazamaji, ambalo lilifanyika mnamo mwaka wa 2014. Walimu 28 wakaaga dunia kutokana na shambulizi hilo la Al-Shabaab, na walimu baada ya hapo walihamishwa na TSC kuelekea maeneo mengine. Mtazamaji, ukijaribu kuangalia katika kaunti ya Mandera ni kuwa kuna upungufu wa walimu wapatao 1849 wa msingi na 517 walimu wa sekondari. Katika kaunti ya Wajir ni kuwa kuna upungufu wa walimu wapatao 1411 na 14, ambapo 51 vilevile wanakosekana walimu wa shule za upili. Hii ikiashiria kwamba kuna upungufu sana katika maeneo haya ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Katika kaunti ya Garissa ni kuwa kuna upungufu wa walimu wapatao 913 walimu wa msingi na walimu 651 wa shule za upili. Naam, nitaanza naye Tomkim Baraza manake hatujakuwa naye kwa muda sasa. Tomkim, karibu sana kwenye Dau la Elimu. Hebu changia hili kwamba maeneo kaskazini mashariki kuna ukosefu wa walimu kwa idadi kubwa tu, pengine katika zoezi hili la kuwateua na kuwaajiri walimu, nini ambacho pengine kinafaa kuangaziwa kuona kwamba eneo hili vilevile limeweza kutiliwa maanani?
Pole sana kukuja kama nimechelewa, nilikuwa kanisani kidogo hapo Friends Church, mambo na kwaya na Men's Conference. Lakini sasa suala la walimu katika maeneo ya kaskazini mashariki, unajua kwamba kuna ukosefu wa usalama na wale ambao wamesomea walimu katika sehemu hizo pia ni wachache sana. Kwa hivyo serikali ihakikishe kwanza kwa usalama wa kutosha, kuhakikisha kwamba waongee na viongozi wa huko hivyo, kama magavana, maseneta, waongee wakazi kubaki sehemu zingine za nchi. Manake katika taifa la Kenya kuna walimu wengi sana ambao wamefuzu, lakini ukisema ama
Tomkim kidogo, Tomkim, itabidi umebadilisha kidogo mtandao wako pale, kuna tatizo manake hatukupati vizuri.
wengi wao wana
Nitaenda kwake Bwana Omboko Milemba, karibu tena mheshimiwa. Hebu tuangazie hili katika maeneo kaskazini mashariki mwa Kenya. Unaona kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa walimu, pengine TSC ingefanya nini kuna kwamba idadi ya walimu katika maeneo kaskazini mashariki mwa Kenya tena imeweza kuangaziwa, kuna kwamba wanafunzi hawapati tatizo.
Asante sana. Kwanza kabla sijaguzia hilo swala ambalo nitakuwa nikijibu, niweze kuzungumzia yale maneno ambayo mwalimu aliweza. Kwanza, upande wa promotions wa walimu, kuna vitatu ambazo walimu na waaffect sana. Kwanza ni promotion, sababu walimu wengi wamestagnate katika job moja, na hii job group L.
Naam, mheshimiwa, hapo tunakukosa kidogo, sauti yako ina hitilafu, itabidi vile vile uweze kuiangazia mtazamaji, matatizo tu kidogo ya kimtandao, lakini bila shaka ni swala ambalo tunazidi kulipa kipaumbele, swala la ajira kwa walimu. Na kama nilivyozungumzia ni kuwa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya idadi kubwa ya walimu baada ya lile shambulizi la mwaka 2014 ambapo walimu 28 ambao hawakuwa wametoka maeneo yale waliaga dunia ama waliuawa, na kutoka hapo basi TSC ikawahamisha walimu wengi kutoka maeneo hayo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Na kama nilivyosoma kutoka mahali ni kuwa katika kila shule huenda kuna mwalimu mmoja ambaye ni wa serikali, lakini mtazamaji, bila shaka Hilo Bwana Omboko Milemba atakuwa anatujuza muda si mrefu iwapo ni kweli au namna gani. Kumbuka kwamba hili ni swala ambalo limetokea baada ya TSC kutangaza ajira kwa walimu mwezi Novemba, na tangazo ambalo limekwenda hadi mwezi huu wa Februari tarehe 9, ambapo tangazo hilo lilifungwa na walimu wengi tu wakatakiwa kujitokeza, walimu zaidi ya 6,000 ambao walihitajika kujaza nafasi hizo. Lakini kama ulivyomsikia Bwana Omboko Milemba ameweza kusema kwamba wanahitaji zaidi ya walimu 20,000 kila mwaka kuweza kutangazwa kujiunga na tasnia ya walimu humu nchini. Hebu tumsikize ama tusikize semi zake Bwana Otoa Sifuna. Bwana Otoa, umeweza kusikia zile idadi za walimu kutoka maeneo kaskazini mashariki mwa Kenya. Pengine TSC ingefanya nini kuona kwamba hii idadi ya walimu katika maeneo yale imeweza kuongezeka na kuona kwamba wanafunzi hawatopata tatizo kutokana na tatizo la walimu maeneo hayo?
To answer some questions here.
Naam, asante sana Bwana Nicholas Wambua. Nadhani pengine kutokana na connectivity ya Bwana Tom Kim ndio ndiposa kuna mwangwi sana, kuna echo nyingi, lakini sasa hivi imeisha.
Especially za promotion.
Nitasema kwamba walimu kutoka kule Northeastern waliweza kutoka kule kwa sababu ya insecurity. Kwa hivyo Northeastern haswa ninapozungumza naelekeza mawaidha yangu kwa elected leadership ya Northeastern, kutoka kwa magavana, kwa masenators, members of parliament, women rep na all the leadership ya kutoka kule juu kaskazini mwa Kenya, waweze kuketi chini na wajue ya kwamba mwalimu ana ile human right ya kuwa protected. Kwa sababu mimi ninapoandikwa na Teacher Service Commission, nipelekwe Mandera, nipelekwe Wajir, nipelekwe Moyale, ninaenda kufanya kazi Bwana Nicholas Wambua. Siendi kujilinda. Kazi ya kunilinda usalama wangu ni kazi ya serikali ya kigatuzi na serikali kuu. Kwa hivyo mimi kama mwalimu Otoa Sifuna ninawaunga mkono wale walimu wenzangu waliofika pahali wakasema hapana, kuketi Northeastern kumekuwa ni kama kuketi kwa live bomb. Kwa hivyo kwa sababu tuliwaona wengine wetu wenzetu waliweza kupoteza maisha, hali ya kiusalama kule ilikuwa mbaya sana. Nakumbuka hata Bwana Omboko Milemba alipo ilikuwa around 2013 2014, hawa jamaa walipotoka kule Northeastern, vyama vya kutetea masuala ya walimu iliweza kupea ultimatum kwa serikali, ikasema kwamba improve security situation kule Northeastern, ndio walimu wetu wafanye nini? Waende kule wafanye kazi. Lakini kama mwalimu unajua bayana kwamba yule mtoto wa kutoka kule Northeastern pia ni mwanafunzi, ni mtoto wa Kenya, anahitaji services ambayo kama kule kwingineko tunapofunza watoto wetu kwingineko, yule wa Northeastern pia naye afunzwe. Kwa hivyo mimi haswa ningeomba leadership ya Northeastern, kwa sababu Bwana Nicholas Wambua, utapata kwamba walimu wanaokuwa targeted kule Northeastern ni walimu haswa wa kutoka maeneo mengineyo ambayo si ya kule. Wanapokuja hawa jamaa kina Al-Shabaab na kadhalika, wanaweza kuwa target kwa non-Muslim teachers. Na kwa hivyo serikali zile za Northeastern ziketi chini zijue ya kwamba lazima elimu iendelee katika kaunti zetu, na tutafanyaje sisi kama leadership ambayo tuko elected Northeastern ili kuhakikisha kwamba mwalimu anayetoka sehemu zinginezo anapata usalama kwanza.
Naam.
Kulikuwa kwamba
Naam, Bwana Otoa, niruhusu nipate semi zake Bwana Omboko Milemba kuhusiana na hili swala. Bwana Omboko, ulikuwa unazungumza, natumai kwamba sasa sauti sawa. Naam, naarifiwa kwamba bado kunalo tatizo hapo, lakini tutakuwa tunapata muda si mrefu. Bwana Otoa, kidogo ningependa tuangazie hili swala, lakini na tuangazie swala la suluhu.
Asante. Hello.
Swala la suluhu.
suluhu.
Suluhu ni nini? Pengine TSC ingefanya nini?
Suluhu ilikuwa kwamba waweze kutrain local teachers wale ambao wanatoka kule waweze kwenda Teacher Service Commission na vile vile universities kutrain kama walimu, ambapo pengine watalekeza ile admission requirement ili tukuwe na walimu ambao ni wa kutoka kule.
Naam.
Lakini utapata kwamba pendekezo kama hilo, Nicholas Wambua, litaweza kuleta uhasama mwingi sana, ambapo kule Northeastern kutakuwa ni kwamba si Kenya wanaposema wale wenyewe. Kwa hivyo suluhu kubwa sana haswa hata si kwa Teacher Service Commission, kwa sababu mimi najua ya kwamba Teacher Service Commission iko tayari kupeleka kule walimu, lakini shida ni kwamba wanapofika huko usalama wa hawa walimu uko wapi?
Naam, naam.
Hivyo suluhu kubwa nililozungumza hapo awali ni kwamba elected leadership ya Northeastern iketi chini ihakikisha ya kwamba walimu wanaofunza kule wana usalama wa kutosha, hawawezi shambuliwa, ili waweze kufanya kazi kama walimu kutoka sehemu nyinginezo za hii nchi tukufu.
Aha. Naam, naam, asante sana Bwana Otoa. Kuna jamaa mmoja katika Twitter hapa anasema, jina langu ni Fantas Mutiga, anasema ametoka Embu na anasema kwamba serikali iajiri walimu wa kutosha angalau 20,000 kila mwaka ili CBC iweze kuendelea. Naam, bila shaka maoni yake pale na semi zake, mchango wake kwenye dau la elimu. Vile vile naarifiwa kwamba bado Mboko Milemba tumpati, tutakuwa tunamtafuta na tuweze kusikia semi zake. Naam, Bwana Otoa, pengine sasa tukibadilisha gia kidogo, tuingie katika masuala ya kuwapandisha vyeo walimu. Tunaona tangazo ambalo lilitolewa na TSC na kutangaza idadi ya walimu ambao ni 32,431 ili waweze kupandishwa vyeo. Je, unahisi manake kuna kaunti 10 ambapo walimu waliweza kujaza hizi nafasi lakini hawakuweza kuhitimu kuweza kufanyiwa tunasemaje, kuweza kufanyiwa interviews ambazo zinaendelea kwa sasa na TSC kuweza kumudu na kuwa walimu. Pengine hisia zako ni zipi?
Ningependa kusema na niliguzia hapo awali nikisema kwamba vigezo wanavyovitumia katika hali ya kuwapromote hawa walimu, Bwana Nick Wambua, ni vigezo vibaya. Ile assessment tool wanayoitumia kwamba lazima uje na mean score kubwa sana kutoka shule unayoifunza ndiposa upate promotion. Kile kigezo hakikuzingatiwa vyema, kwa sababu utapata kwamba walimu wengi wetu wanafunza hizi shule za sub county, extra county, shule hizi za mashinani tu, ambapo wanapata pengine mean score ya 3, mean score ya 4, mean score ya 5. Lakini utapata kwamba tunapokuwa wajua, Bwana Nicholas Wambua, mimi kama Otoa Sifuna huwa anasema kwamba tumefunza hawa wanafunzi wetu ubongo sana, inaitwa katika kimombo cognitive development. Imefika ya kwamba tuweze kuangalia sehemu nyinginezo za kufunza. Kuna value addition, kuna talanta na kuna maswala mengi tu ambayo wewe kama mwalimu unaweza kusema kwamba umeweza kuachieve ile objective ambayo mwalimu aliketi chini akasema kwamba mwanafunzi alipoingia pengine kidato cha kwanza alikuwa hapa, anapotoka katika kidato cha nne ameweza kuachieve haya. Alisema Omboko Milemba kwamba aliweza kunurture talent, akaweza kuona mwanafunzi anacheza kandanda vizuri sana, mwingine yuaimba vizuri sana. Hata imefika wakati ambapo katika kimombo anasema values. Iwapo unafunza shule ambayo Bwana Nicholas Wambua maadili yamezorota sana. Mimi mwenyewe niliweza kufunza katika Eastlands, siwezi kutaja shule, lakini utapata kwamba Eastlands hii ya Nairobi wanafunzi wana ile hulka ambayo utasema kwamba wanapoingia pengine kuna waraibu wa mihadarati, kuna wale waliojihusisha katika maswala ambayo kinidhamu si njema. Iwapo mwalimu umeweza kutembea na huyu mwanafunzi hadi akawa mwanafunzi mwema, katika Kiswahili wanasema mui huwa mwema. Mbona Teacher Service Commission isiweze kuzingatia maswala kama haya, iseme ya kwamba huyu mwalimu jamani, amejaribu katika kumrekebisha huyu mwanafunzi na sasa amekuwa mtu mwema katika jamii. Tusiangalie tu kwamba umeproduce A kwa chemistry, umeproduce A kwa jiografia, umeproduce A kwa hisabati, na kuna nafasi ambazo ni nyingi sana. Na ndiposa nilikuambia kwamba hii CBC itakapokuwa fully implemented, mimi kama Otoa Sifuna nitasema haleluya sana.
Asante, asante sana Bwana Otoa Sifuna ambaye ni mwalimu na vile vile mchanganuzi wa maswala ya elimu humu nchini. Vile vile tumekuwa naye Bwana Omboko Milemba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha walimu cha KUPPET. Kidogo pale itilafu zikaingia za kimtandao, lakini ni kuwa kaunti ya Kiambu imekuwa na walimu 1717 ambao watakuwa wanapandishwa vyeo, Kisii 1673, Kakamega ikiwa na 1488. Kaunti tatu ambazo zitakuwa na walimu wengi zaidi kuweza kupandishwa vyeo. Zingine 10 wameweza kuambiwa kwamba hawahitimu kuweza pengine kupandishwa vyeo. Hakuna hata mwalimu kutoka kaunti hizo 10. Basi huo ndio mwisho wa taarifa ya kipindi chetu, kipindi cha Dau la Elimu. Naitwa Nicholas Wambua, anasema ni asante sana kwako wewe kwa kujiunga nasi kwa siku ya leo. Panapo majaliwa tena tutakutana wiki ijayo. Nakutakia wikendi njema na wiki njema kuanzia siku ya Jumatatu, siku ya kesho.